Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ndilo ambalo amelithubutisha ndani ya Qur'ani kuyasifu maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo yanayotoka katika kanwa na mdomo wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba hatamki kwa hawa na mapenzi ya mwenyewe anavyotaka, bali maneno yake ni wahyi ambao umeshukishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wahyi ambao amepewa ilham Mtume alayhi salatu wassalam kuyazungumza maneno yale, kwa sababu yana muongozo, yana kujenga, yana future, yana mustakbal wa kila aina ya mustakbal wa binadamu watakavyoishi katika dunia. Mtume alayhi salatu wassalam alipoyazungumzia maneno yake alisema kwamba maneno yangu ni mafupi sana. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ni mafupi. Akasema utitu jawami alkalim, utitu jawami alkalim, nimepewa mimi. Nani alompa? Unaposema lugha kwamba nimepewa, bila shaka kuna yule aliyempa. Sasa nani aliyempa Mtume kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yeye mwenyewe ajizungumzia Mtume akisema utitu, nimepewa, na aliyempa ni Alhaqu Tabaraka wa Ta'ala, aliyemchagua. Amempa nini Mtume? Amempatia vingi. Mtume amepewa vingi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vya kumridhisha, vya kumuonyesha kwamba huyu ni mtume wa kweli, huyu ni mtume ambaye kuanzia mazungumzo yake, vitendo vyake ni muongozo mtupu katika maisha yetu. Amepewa nini Mtume alayhi salatu wassalam? Asema utitu jawami alkalim, nimepewa jawami alkalim, maneno ambayo ni jawami, maneno yaliyokusanya. Amepewa maneno yaliyokusanya. Yaliyokusanya nini?